Biashara wa soko la Mwenge Coca-Cola toka mwaka 2019 tumeletwa hapa na Comrade Chongolo. Soko hili mheshimiwa, kama unavyoliona, kutokana na Mheshimiwa Rais jinsi alivyosema kwamba sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tupangwe katika maeneo rasmi. Kwa hiyo sisi tukatii sheria kuja kukaa eneo rasmi ambalo Mheshimiwa Rais amesema lengo lake ni kutuwezesha sisi wafanyabiashara ndogo ndogo. Lakini wapo watu wachache ambao wanashirikiana na watu wasiokuwa waaminifu, ndio maana unaona kule mheshimiwa watu wanafanya biashara. Soko hili lote unavyoliona, wale waliokuwa kule wote wana maeneo yao huku na wameyauza. Wapo walioyauza na wapo ambao wamekimbia, kama unavyoliona soko lilivyokuwa jeupe. Kwa hiyo inatupelekea sisi huku tunashindwa kufanya biashara. Hali inakuwa mbaya sana mheshimiwa. Tumeshakuja sana halmashauri na nini pale, wameshapigwa askari zaidi ya nusu ya kufa kwa ajili ya kwenda kuwaondoa wale watu. Umeelewa mheshimiwa? Lakini wale watu bado wako pale. Tunajiuliza sababu ni nini wale watu wako pale? Je, pale ni eneo rasmi na sisi tutoke twende pale? Kama pale ni eneo rasmi mheshimiwa, utuambie na sisi tubebe mizigo yetu turudi pale. Lakini hili soko mheshimiwa, kama ulivyozunguka ulivyoliona, ni soko safi, liko eneo zuri, soko kubwa, halina tatizo lolote, miundombinu imekaa vizuri ya kufanya kazi. Mheshimiwa, tuweke sehemu moja tufanye wote kazi. Sio mmoja apate mkate una siagi, sisi wengine tusipate mkate wenye siagi. Ili mheshimiwa, sisi linatuumiza sana. Tunakuomba sana mheshimiwa.
Mwingine?
Jina naitwa Abdallah Suleiman, ni mwenyekiti wa soko la Machinga Mwenge Coca-Cola. Tunashukuru sana serikali yetu ilitutafutia maeneo mazuri haya.
Ongeza sauti. Ongeza sauti.
Serikali yetu ilitutafutia eneo zuri sana ili ikatujengea choo, ikatutoa kule, imetuleta hapa, tumepangiwa vizimba kila mmoja, lakini kuna wachache baadhi ya sisi viongozi wanawashawishi nao wenzao kukaa pale tunavyosikia. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, halmashauri yetu ya serikali, halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni, ikiwepo mheshimiwa huyu hapa, alivyofika tu hapa, cha kwanza aliniahidi atawaondoa watu pale, na kweli aliwaondoa. Na zoezi likaenda vizuri. Baada ya muda tumeshangaa, sintofahamu tu, watu wameanza kurudi mmoja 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 mmoja, na kuna viongozi wetu wa wilaya wanaozozana wenyewe kwa wenyewe, hatujui ni kitu gani pale, ila tunakuomba kwa kuwa umekuja wewe na ulikuja pale kimya kimya na walikudanganya, tunaomba pale asikae mtu, ile eneo ni zuri. Mimi mwenyewe hapa naokota 500 500 kwa ajili ya usafi na ulinzi, na kuna pesa. Tunaomba sana tusaidie hicho kitu.
Sawa sawa.
Kisho na mimi ni mfanyabiashara katika soko hili la Mwenge Coca-Cola. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kinachoumiza ukifanya ziara ya kimya kimya ukaja hapa kuanzia saa 12 mpaka saa 1 utashangaa ile barabara kule haipitiki. Wafanyabiashara ni wengi, wamepanga bidhaa zao barabarani. Lakini wakati huo sisi huku ambao tu ni wahusika tuko huku, wameacha mameza yako wazi, wanahamia kule, kitu ambacho kinasababisha sisi tunakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hutoki na riski ya watoto. Sasa hiyo kitu inatuumiza, tunaona ni bora na sisi tubebe bidhaa zetu, na wengine hazihamishiki. Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa sisi ambao tuko sehemu moja ya kuketi ndio inatuumiza, tunaondoka nyumbani bila riziki za watoto. Mwisho wa siku tunakata tamaa hata ya kuja sokoni kufanya biashara. Hilo ndo kubwa mheshimiwa. Kwa hiyo.
Kwanza nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye ambaye pia alionyesha nia ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wanakuwa katika maeneo rasmi ili angalau kuweza kutambulika kirahisi. Na ni kweli kwamba tumepita kwenye baadhi ya maeneo na hasa hapa Mwenge, soko hili la Coca-Cola, tumeona kwamba juhudi za serikali na nia ya serikali ilikuwa ni njema sana kuwaweka wafanyabiashara pamoja ili kuwa na masoko ya pamoja. Lakini pia tumetembea kutoka mwanzo wa soko hili mpaka mwisho, tumeona wapo wafanyabiashara ambao wameonesha ukomavu mkubwa sana wa utii, wako hapa na wanafanya biashara zao. Lakini malalamiko makubwa ni kwamba kama wenzao wachache wameondoka, wamekwenda mahali pengine ambapo ndipo pengine kunaweza kuwa kuna mapito pia ya wateja wengi, manake wao watabaki kwenye maeneo haya na wakakosa wateja, na mwisho wa siku watashindwa kumudu familia zao na watashindwa kumudu mahitaji yao ya msingi. Sasa swala ambalo pia limeulizwa na mwenzetu mmoja ni je, na sisi turuhusiwe kutoka hapa twende kule tuwafuate wenzetu, au sisi kama serikali tuchukue jukumu la kuwatoa wale kule waje huku? Sasa labda nitangaze hivi kwamba kwa sababu tulikwisha kubaliana na kwa sababu haya sio makubaliano mapya, sasa kupitia vyombo hivi vya habari nitangaze kwamba wale wote ambao wametoka hapa kwenda kule, wao wenyewe waanze kurudi hapa. Na nikisema kwamba waanze kurudi hapa, maanake ni kwamba kwa kweli waanze kurudi hapa. Lakini jambo la pili ni kwamba nimeambiwa kwamba walishawahi pia kufanya mpaka fujo kwa baadhi ya askari. Askari sio kwamba ni mjinga sana. Naomba pia kupitia vyombo vya habari muelewe vizuri sana. Askari sio kwamba ni mjinga sana. Askari moja silaha anayoishika ni bunduki.
Na moja silaha zingine pia zipo silaha zingine ambazo askari amesomea kuzishika. Sasa pengine niweze kueleza tu kwamba kusiwe kuna utoto wa aina yoyote wa kumvamia askari. Utakapokuwa umemvamia askari, maana yake utaniruhusu na mimi niwe na hasira zangu binafsi, kitakachotokea ni kitu kingine tofauti. Sasa nitangaze rasmi kwamba wale wote ambao wametoka hapa waanze kurudi wenyewe, na kama wataona kuna ni muhimu mimi nituweze kutumia njia zingine za wao kuwasogeza huku, basi nitafanya hivyo. Lakini kwa kuwa wale wanaofanya biashara kule najua ni wadogo zangu, wengine wapo ni kaka zangu, wapo ni dada zangu, wapo rafiki zangu, wapo ndugu zangu, basi tuone kwamba nia ya kukaa pamoja ni njema sana. Ni kwa maana kwamba tunapokuwa pamoja, mteja atalazimika kuvuka barabara, atalazimika kushuka huku na daradara, atalazimika kuja hapa ili biashara ziweze kwenda. Kwa hiyo sioni busara ya kutumia nguvu mimi kama mkuu wa mkoa, kwa sababu najua madhara ya nguvu. Madhara ya nguvu yanaweza kuacha ukiwa mlemavu, madhara ya nguvu yanaweza kupotezea uhai, madhara ya nguvu unaweza kupoteza mtaji, madhara ya nguvu unaweza kwenda kuanza kujibu kesi, madhara ya nguvu ni makubwa sana. Sasa twende kidiplomasia kwamba kwa kuwa wapo watu wenye nia njema mmebaki hapa na ambao na nyinyi pia mngeweza kwenda kule. Kwa hiyo nitoe rai na pengine OCD na RPC mshughulike na wale wachache ambao wanawadanganya wengine kwenda kule. Mkishaanza kuwapata wale, chukueni mmoja mmoja, waelezeni madhara haya yatakuja kutokea baadaye, kuliko sisi tuanze kutumia nguvu ili hayo yote yaweze kufanyika. Na baada ya kusema haya, nitoe wiki moja kwamba pale pote pawe pasafi ili wote waweze kuja hapa. Wiki moja kutoka siku ya leo ya Ijumaa ya tarehe 29. Kwa kuwa hili sio jipya wala silianzishi mimi, lilishakuwepo, ila wachache wetu ndio wanaoharibu hili. Siwezi kukubali wengi ambao mmetii sheria kuumizwa na wachache ambao hawataki kutii sheria. Hapa pana wateja wazuri, ni eneo la barabarani, vioo vimejengwa na huduma zingine zote zipo. Lakini kama kuna jambo la kushauri, mtakuwa mnatushauri kama ambavyo sisi tumekuja. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, mimi nitoe wiki moja kwa wale watu ambao wote wako pale. Baada ya hapo mimi nitakuja pia kuzungumza pia na wao na nitajikomba komba pia kwao kwamba jamani, rudini pale jamani, sawa sawa. Kitakachofuata ni kwamba itakuwa sasa ni kufumba macho, vaa miwani, na kitakachofanyika ni kitu kikubwa zaidi. Nafikiri kwa wale ambao mmeshawahi kunifuatilia mnanifahamu. Kwa historia yangu huwa siteteleki, na kwa historia yangu huwa natumia sana diplomasia ili mwisho wa siku nisije nikaonekana nimekuonea. Si kama tunaelewana jamani mpaka hapo? Kwa hiyo nendeni mkawaambie kule wenzenu kwamba waje huku haraka ili angalau biashara tuzifanye kwa pamoja. Na kama wanadhani wana wazo, tuje tuzungumzie huku, sio tuzungumzie kule. Nafikiri mmenielewa jamani, eh? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia oye! Haya, asanteni sana.
Awali yote tukushukuru sana kwa kufanya dharura hii ya ghafla kwenye soko hili la Mwenge Coca-Cola ambalo nisema ule ukweli ni soko ambalo ni zuri na serikali ilichukua jitihada ya kushirikiana na wadau kujenga hivi vibanda, lakini wenzetu wa jeshi la polisi pamoja na wenzetu wa LATRA kuna ruti ambazo zilitengenezwa, magari yanakuja hapa kama ambavyo unaona kuna costa ziko hapa, lakini pia hapa kwenye soko hili tuna vyoo vya kisasa kabisa viko hapa. Kwa hiyo ni soko ambalo liliandaliwa vizuri kwa ajili ya biashara na ambalo lingeweza kuchukua watu wengi. Hapa zaidi ya watu 1200 wangeweza kufanya biashara hapa. Lakini kilichotokea ni baadhi tu ya wafanyabiashara, ni tuseme sijui ni huruka, wakaamua kurudi kwenye eneo lile ambalo si salama kwa wanaouza, si salama kwa wale ambao wanaonunua, lakini pia si rafiki kwa masuala ya usafi, kwa sababu pale kwa siku ukiamka asubuhi ukipita hapo, na mimi nimeshaenda sana pale, si chini ya tani 3 kila siku za taka zinazalishwa kwenye eneo lile, na imekuwa ni ngumu sana kuliratibu. Tofauti na hapa kwa wafanyabiashara, uratibu wa masuala ya usafi ni mwepesi na unafanyika vizuri kabisa. Kwa hiyo tuliamua kuchukua hatua moja, kutumia nguvu kidogo ya kuwatoa, na taarifa ni kama hii ambayo umeisikiliza hapa, kulikuwa na ukinzani kidogo, lakini tumekuja na namna nyingine ambayo tunaenda pale kupitisha minyororo na kuanzisha bustani, na kwamba mtu yeyote atakayeenda kinyume na hiyo bustani, atakayeona kwamba anaharibu, anafanya biashara kwenye maeneo haya ya bustani, basi huyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Sasa shida kidogo tuliipata ni kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa hivi, kwa sababu haikuwa kwenye mipango yetu, lakini tumeshafanya mazungumzo, kuna watu wameonyesha utayari wa kuweka pale bustani mzuri kabisa ambayo hii italeta mandhari mzuri, lakini tutahakikisha wale wafanyabiashara wote wanarudi kuja kwenye eneo hili.
Na ni mategemeo yetu pengine kabla ya mwezi wa 9 pale hapatakuwa na mtu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Basi baada ya kusema hayo, nikukaribishe pia na wewe